Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi. Namshukuru Mungu kwa pale ametoa, pale ametufikisha siku ingine, siku ya leo after vitisho, mara wo tutapelekwa cell, mara zui nini, mara zui nini. Mwenye anafanya hii kazi yote ni mwenye alilipwa na Mama Kevo, but sisi ni kina nani? Sisi tunasimama na Mama ADHIS. Mama ADHIS lazima apate haki yake, na alongside niko na daktari.
Yes, kijana wangu.
Daktari leo alikuwa ametuambia anatuhitaji. Kuna mambo kadhaa anataka kuongea na sisi, na daktari mwenyewe ndio huyu, na aliniambia nikuje na Mama ADHIS, na kama kawaida siwezi acha Mama ADHIS. Mama ADHIS pia ako kwa gari. Mama ADHIS, naomba utokelezee usalimie watu before mambo zingine. Daktari, habari yako?
Yes, kijana wangu. Mzuri sana. Naona umeitikia wito.
Yeah.
Mama ADHIS, karibu, imeitana.
Asante. Asante.
Niko na bado na mazuri tena.
Asante.
Nafikiria mambo iko salama sasa. Nafikiria msichana ameenda, amekuwa amefika, amerudi, amekuwa salama. Nilimwambia aende na nikamwambia mapingamizi yote itaisha na imeisha, si ameenda.
Amen.
Sasa
By the way, before tuendelee daktari, kuna watu wengi watauliza maswali, XGIDEON ulikuwa wapi? Kwa nini hukusindikiza ADHIS? So ilikuwa hivi, nilikuwa na shughuli na walikuwa washani alert wakaniambia, nilikuwa najua na travel but kuna place nilikuwa na kulikuwa na jam, so singe manage. Kitu yenye nilifanya madhe, nilimwambia tu achukue Uber wafike airport na mimi nitang'ang'ana nione kama nitafika on time. But kibahati mbaya ama mzuri, time yenye nilifika airport ADHIS alikuwa ashaingia ndani. So mtu mwenye nilipatana naye ni Mathe. But uzuri, I think ADHIS hapo alikuwa, si mlikuwa mshapatana mkaongea.
tulikuwa tumeongea, tukamalizana, nikamwambia venye shida iko, mambo iko, nikamwambia kila kitu yake ataende, kila kitu yake yote itarudi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na make sure madhi amegawiwa kila mali yake yote, venye imeenda itarudi, itarudi yote.
Yeah. So ADHIS alitravel. Saa hii ashafika kwenye alikuwa anafanya kazi. For now Mathe ndio tuliachwa naye, na daktari alisema kila kitu yote itakabidhiwa Mathe. Sababu mnakumbuka shamba Mathe ndio alikabidhiwa, tayari tushabadilisha, tuliongea na ADHIS, ADHIS akasema yeye hana shida. Akasema sababu ya ile venye alikuwa ana nini mamake time yako huku, akasema iweko jina ya Mathe na kila kitu itakuwa tu sawa. So leo daktari ametuita akasema ako na mazuri ingine. Sasa sijui, na before mambo ingine daktari, kuna huyu karau mwenye anashinda akitusumbua tusumbua na tu threaten. Kuna siku tumepatana na Mama ADHIS, kuna watu wengine hapa wana nilikuwa na spy play time yenye tulipatana, nilikuwa na spy mwenye alikuwa karibu na Mama ADHIS in case of kitu mbaya ikitaka ku happen angemuokoa. Si ati mimi operation zangu sifanyangi hivi hivi. Daktari hakuwa karibu, but tulimpigia simu na akatuambia tusikuwe na wasiwasi. Sijui kama mnaelewa hapo. So kila kitu ilikuwa under control. Hakuna kitu mbaya yenye ilikuwa iende venye ilikuwa imepangwa, sababu daktari alikuwa na alikuwa amesema kila kitu, Mama ADHIS enda usikie huyu, but alikuwa ashatuambia tu ni tapeli. But sasa amegeuka kutano kwangu akaanza vitisho vitisho. So daktari,
Kijana wangu, huyu mtu, hawa watu wasimtishe.
yeah. Yeah.
Nimempea muda tu kidogo. Si Matisho alikuwa anasema ADHIS hawezi, atafanya nini ADHIS asiende. Si ADHIS ametravel.
Yeah. Yeah.
Niwaambie kila kitu iko control. Kiwa kwangu kila kitu tunapanga mtaratara venye inafaa kustahili.
Yeah.
Ule mtu anakuja hapa nini nini, huyu askari si amekula na pesa mama Kevo.
Yeah.
Atakula tu na atarudisha.
Yeah.
Although ikiendelea tu hivyo, atampea zawadi very soon. Usikuwe na shida na yeye.
Hapo kwa zawadi hapo.
Usikuwe na shida na yeye.
Na tutakuja kumexpose na tutafuatilia kila kitu.
Watu kama hao ndio sasa hawafai kuwa kazi.
Yeah.
Bala watu wanasaidia kulinda, anaenda na kula pesa ya ule.
Yeah.
Sasa alikuwa anataka kula tena mama, akule wote wawili na ajiondoe.
Yeah. Yeah.
Lakini hiyo ina shida.
Yeah.
Yeye kichuma yake iko motoni, naendelea kumumulika.
Yeah.
Ile kitu niliwaambia mimi, si nimeng'ang'ana, ADHIS ameenda.
Yeah.
Kulingana na venye huyu askari alisema ADHIS ataenda. Sasa hiyo pesa anashinda kushughulika mambo ya kukula pesa ya Mama Kevo, hiyo mambo nayo ndio inakuja kushughulikia.
Yeah.
Hiyo pesa atarudishia mpaka Mama Kevo. Nikampea zawadi tu akuwe kama Kevo mwenyewe na hao wengine.
Bas.
So hao watu usikuwe na shida.
Yeah.
Amekula pesa. Unajua huyu mtu anakula pesa ya watu wengi.
Yeah.
Unajua bado anaanza kufuata madogi. Juu unasema madogi huko na huko, so wanataka kula pesa yao juu venye walikuwa wanakula.
Yeah.
So na mahali nataka kufanya hivi. Mimi simwambia nawaleta kuna surprise.
Yeah.
Hiyo mali ya ADHIS, mambo ya Kevo. Sasa leo nataka tusafiri.
Yeah.
Tuende, si hapa karibu ati tunatembea, tutasafiri. Tuende mahali pande na huko pande ya Kiambu na huko, tuende niwaonyeshe mahali Kevo pesa aliweka.
Yeah.
Ndio sana muone.
Yeah.
Hata kama vitu zingine hatuna, lakini kwanza tuone, ndio sasa turudi huko kwa Kevo. Fenya yako tu. Ndio sasa na yeye tusikie maneno yake, kama atatupea document ama kila kitu atatupatia, kama atupatii tunaenda kuongeza zawadi. Lakini sasa hii mahali amefika, Kevo ameinua mikono. Isipokuwa mama yake ndio ameanza kuwa kigegeu. Hata yeye akielekea tu hivyo, si umeona ameenda kwa askari.
Yeah.
Sasa wao wote yeye na askari wako hivi.
Yeah.
Na mimi sina shida. Mi tu nikupea tu zawadi, anyamaze, akuwe kitu akuwe, ndio sasa mpaka arudi line, mpaka anyenyekee.
Yeah.
Mimi mtu asikii manini mawaidha ukimwambia fanya hivi. Mimi tulimwambia tu tukamwambia enda ufikirie. Kevo anasema mali iko, anajua mahali iko. Lakini mama yake sasa ameanza kuona hii mali sasa inaweza msaidia yeye. Si alituambia mtoto wake hakuwa anamsaidia na hiyo pesa ya kwanza.
Yeah.
Lakini sasa hii anaona hii pesa alienda akauza ng'ombe nini, ndio sasa akapea askari pesa. Akuja angane na mama ADHIS, lakini hataweza. Wote chumao naika kwa moto.
Yeah.
So watu msikuwe na shida. Mama ADHIS, tupande safari, tuende. Nikuonyeshe surprise niko nayo kwako. Jana yangu sitakuangusha. Nenda niwaonyeshe mali, ndio sasa tufikirie mbele ya watu wengine tutangana na wao.
Yeah.
Mama ADHIS, over this. Wewe uliongea na ADHIS kufika?
Yeah, niliongea na yeye.
Sawa. Asante sana.
So watu wangu, sitaki tuharibu wakati. Daktari wewe kaa mbele sababu wewe ndio unajua pahali tunaenda, mimi sijui pahali tunaenda. Na wacheni sasa tupelekwe kwa hiyo surprise. Sijui ni surprise gani yenye tunaenda kuonyeshwa, but wacha tuende tuone hiyo surprise ni gani yenye daktari anaenda kutuonyesha. Director, unaweza ingia ndani ya gari. Wow. Surprise. Juzi tu uliambia madhe uko na surprise, ukampea nini, ukampea shamba. Leo bado surprise iko.
Leo bado surprise iko. Tusafiri. Twende, kila kitu iko sawa.
Yeah.
Kila kitu inakuja. Kila kitu inaenda step by step.
Yeah.
Tuwafika. Nionyeshe mahali, niwaambia kila kitu naona mahali iko.
Yeah.
Ni vile tulikuwa nataka Kevo atuambie yeye mwenyewe, lakini ilimshinda. So wacha sisi tuende tuone mahali pesa aliwekelea, ndio tuone, ADHIS aone, alafu tuende sasa turudi sasa kwa Kevo na mamake watupatie ile kitu tunataka.
Yeah.
Juu sisi mahali tunaenda kuona haina document.
Yeah.
Documents kwa mama Kevo. Hata Kevo ana mama Kevo ameshamnyang'anya. Ameshachukua, yeye ndio ako nazo najua.
Yeah.
Lakini ukimuuliza sasa yeye atakana tu. Ndio sasa uliona ndio alikuwa anashughulika na askari nini nini nini. Hiyo mpango wako nayo ya kuuza nini nini hawataweza. So naenda nikabidhi mama ADHIS, mwambie ni hapa. Hata kama kuna vitu mingi imefanyika hapo, hiyo mtaona baadaye.
Yeah.
Kuna mambo mingi imefanyika, kwa hiyo mahali tunaenda.
Yeah.
Vitu uganga nini nini imefanyika vitu mingi sana hapo. Mpaka nakumbuka naona tu hata madongia alikuwa kwa hiyo shamba.
Yeah.
So hao watu wote sina shida na wao. Moja kwa moja. So twende na safari kijana wangu. Twende tuone hiyo mahali tunakowapeleka.
So watu wangu, wacha tuone venye mambo itakuwa, sababu safari ni refu. Tumeambiwa tunaenda Kiambu na saa hii bado tuko Nairobi. So simwache tufike hapo tuone hiyo surprise ni gani, alafu tutawa update. Na daktari ametuambia kuna mazuri na kuna vitu mingi zimefanyika.